Okiya Omtatah, tuko na Senator Junet, Mheshimiwa Naivasha, tuko na Deputy Governor Mheshimiwa Starehe, tuko na JB Muturi, tuko na my friend kabisa kabisa, tuko na Victor Munyaka Koiwaka, tuko na Buda ambaye ni mtoto wetu hapa kaenda Nairobi. Pia tuko na former PS Irungu na viongozi wengine kama nimesahau, pamoja na Bishop Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. La kwanza nianze na kusema ya kwamba sisi
I am one of the youngest elected leaders at the age of my 20s. And Boniface, by the age of 20, would have made a remarkable leader in the next few years. As we mourn the death of Boniface, we do request that our young people do not relent, that the justice of Boniface is going to come when we face the government that besieges us. Bishop, nakumbuka nikiwa nimesimama hapa na kwa heshima mingi sana, nimeketi nikasikiza hii story and I was asking myself, at the age of 22, kama hukuna kitu ingine umefanya as a young person, all you have is your energy.
Tafadhali, tafadhali, familia inataka amani. Mutikarehe fujo, Murang'a tũrĩ andũ a thayũ, tafadhali.
He is killing us. If not killing us, he is accusing us of being terrorists. We are going to say we are going to restore our nation. We are going to restore our nation. Harambee! Asante sana.
Asante wakili, former MPs. I don't know what I'm going to do to my
Harambee! Mimi natoka Ukambani, naitwa Mheshimiwa Victor Munyaka. Nimeambatana na His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni party leader wangu kusema pole sana. Ile kitu ningetaka kusema ni kidogo tu.
Karibu Jamu.
Haya, asante sana. Nyiko. Harambee! Harambee! Wale wako pale nyuma tusalimie namna hiyo, namna hiyo kabisa kabisa. Wale wako pande hii namna hii kabisa kabisa. Very good. Na hapa hivi kabisa kabisa. Huko nyuma nyama kabisa, na wale wako kule. Tusongeni kabisa kabisa. Asante sana. Senator njitagwo Jamleck Kamau. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũkanorie nũ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana.
Baba ya Boniface, mamake Boniface, His Excellency Kalonzo Musyoka, CS Wamalwa, CS Justin Muturi, Governor wa Murang'a, senators walioko hapa, wabunge wenzangu, MCAs na waumini wote, hamjambo? Hamjambo tena. Basi yangu ni kuleta rambirambi ya Boniface kutoka kule Embakasi North.
Sawa. Nataka sasa nichukue fursa hii nimuite mwenzangu katika Senate ambaye ni rafiki wa Majenzi, Senator wa Busia, Okiya Okoiti Omtatah.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Wenzangu wa mwenda zake ndugu yetu Boniface na familia yake, Baba Askofu wa kanisa, Your Excellency.
Njĩtagwo Stephen Kalonzo Kariuki Musyoka. Nataka kumaliza ukabila vita. Kuita wenzangu hawa, tumekuja kusimama na hii familia.
Mimi niliwahi pamoja na mwenzangu Eugene kwenda pale Githurai, mama hatukumpata pale, na naulizwa sasa hivi the spokesperson, with your permission, dakika chache sana, wale walikuja kuomboleza na hii familia, tutoe kitu tuachie hapa. So maybe governor, you can start us off. Na governor nimemuuliza tukitoka hapa within through of course the county assembly of Murang'a, we want to immortalize kijana. Naomba mnisikilize. We want to immortalize kijana wetu Boniface Kariuki. Naomba kwamba County Assembly of Murang'a kiongozwa pia na gavana, the recommendation of the executive, mtaa mmoja hapa Murang'a town uitwe Boniface Kariuki. Wangapi wananiunga mkono kwa hiyo maneno? Because we want to immortalize Boniface. Boniface will not just lie here dead and forgotten. It will not happen. So dakika chache tu tafadhali, kabla ya kumuuliza Mheshimiwa Spika Muturi na Mheshimiwa Eugene, kabla ya kualika very quickly because niliona vijana wakimwambia Senator Nyutu hapa hapa. Si namna hiyo? If that's okay, within few minutes. Within few minutes, because this is a family in pain. Na nafahamishwa rais alikuwa anatumana kwingineko kama kwa Albert Ojwang alipeleka 2 million. Si ni kweli? Hamtaki. Kwa hivyo hata risala ya rambirambi jameni hakuna. And mauaji ya Boniface yalifuata yale ya Albert Ojwang. Yote ilisababishwa na risasi na mauaji kupitia polisi wa Kenya ambao wanalipiwa ushuru na wazazi wa Kenya. So there should be no double standards when it comes to these things. So are we ready ama niongee? Mkijiandaa, wacha niongee yafuatayo. Kwanza, Mheshimiwa Nyakera alikuwa amesema amepatiwa barua na Riggy G, and I know ndugu yetu Uhuru Kenyatta vile vile, wakati vijana waliuawa Githurai, hata alipigia kila mtu simu in 2024, na hiyo mauaji ikazidishwa. All of us, all the leadership except wale ambao wanahusika, tuko pamoja. Wangapi wanakubali rambirambi za Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Asanteni. Kwa hivyo nitasoma hiyo directly ya Riggy G, nipatie miwani nisome vizuri, eh? Natangazia amefika Marekani salama salami. And Kenyans are very creative. They said wakimwona Riggy G wasimpeleke one supermarket, achungwe vizuri na mambo yakiharibika wamweke kwa ndege. Message of condolence, party leader, His Excellency Rigathi Gachagua, AGH, to the family of the late Boniface Kariuki. On this day, we lay to rest a great young man who died under the brutal hands of Kenya's killer squad. Reckless police officer who shot him at a close range. Deputy Governor, 20,000. Wacha nijitolee. Unajua vijana wanataka transparency. Si namna hiyo? Yangu ndio hiyo 100,000. Mheshimiwa Jane, 10,000. Nitasema Mheshimiwa Riggy G ataleta 200,000. Nimemcommit. Nimemcommit akiwa ng'ambo. My friend, tunaitana wana ya. Mnamjua sio? Anaitwa nani? Mo. How much, sir? Mheshimiwa Speaker Muturi, now Speaker Muturi is on this case. Is on this case. Wakenya msifadhaike. This is a man of heavy credentials. Speaker of the National Assembly, Attorney General of the Republic, a minister. This gentleman hata internationally. Hiyo commission yake kama Ruto don't want to be participating, I can tell you the international community will fund tuhakikishe kijana kama huyu analipwa exemplary damages. Huyu hawezi kulipwa shilingi milioni 2.
Huyo kijana lazima apate 20 million, not less than that. Ili familia na yule mtoto atakuja kuoa msichana, watoto wazaliwe vizuri, at least they'll be able to go to school. And if it is okay, Bishop, through the church, I want to give it to you now. Tafadhali anzisha Boniface Kariuki Trust. Ndio familia hii you at least continue as members of your church, and I know the great work you have been doing in Ruiru. This is a bishop on the ground, and he knows he doesn't just preach the gospel, he also feeds the flock, literally. Mheshimiwa JB, 100,000 kwa JB Muturi. Thank you so much. Nyakera, 10,000. Thank you. Mama Kiambu, ngapi? Maitu, 5,000. Thank you. Mheshimiwa, I think you're obviously the next MP, but what I see. 20,000, Mheshimiwa, thank you. Mama County, young one, eh? Even the Gen Zs are thinking problem. Hey, sir, how much? 10,000. Senator Newton, I want to thank Senator kwa kusimama na msimamo. Huyu ni njamba kabisa, I can tell you that. Mheshimiwa, we are very proud of you. 10,000 anakuja nyumbani. Thank you. Well done. I think we are through now. Can I ask JB, Bishop, if you don't mind, JB to be followed by Wamalwa. Tafadhalini. Asanteni sana.
Na Eugene Wamalwa kana call.
The family of Boniface na waombolezaji, kanisa, Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, fellow leaders. Kwa sababu naona Bishop na the entire clergy wamesimama, wacha niwe mfupi wa maneno kwa kusema hivi. It's a very sad occasion for us to be laying to rest such a young soul as Boniface. Ukweli ni kwamba ule ambaye watu wa Kenya walikuwa wanamtarajia kuwa ndiye atakuwa baba wa taifa amekuwa ndiye adui namba moja wa taifa. Ile amri ambayo mmesikia viongozi wengi wamesema, ambayo rais ametoa juzi akiwa na hasira nyingi sana, ni amri ambayo ni kinyume cha sheria. Kama kweli tungekuwa na bunge, William Ruto anatakiwa kuwa nyumbani, na sio tu nyumbani. William Ruto anatakiwa kuwa pale Kamiti, kwa sababu yale amefanya tangu aingie kwa ofisi ni ya kughadhabisha sana. Indeed, it's a tragedy that we call President Ruto His Excellency. Na kama vile Bishop alisema, kila siku mimi huwa najiuliza, William Ruto kila siku akienda kwa hafla yoyote lazima wimbo wa taifa.
Yenu waombolezaji wenzangu, Ngai no mwega ehinda ciothe mulembe. Oh, mnajua hiyo pia. Asanteni kunipa nafasi. Mimi ni wa mwisho, ni dakika moja tu, msichoke. Na yangu ni kuleta rambirambi zangu na za familia yangu na watu wa Mulembe kutoka huko Western kuja hadi huku kusema poleni watu wa Murang'a, poleni watu wa Kangema, poleni familia ya Kariuki kupoteza kijana mdogo kama huyu Boni. Ya pili pia nilete rambirambi za dada yetu Martha Wangari Karua. Amesema ako na familia hii. Ndugu yetu Dr. Fred Matiang'i hakuweza kuja, lakini ako na sisi na tunasema tutatembea pamoja. Yangu nataka nipeane rambirambi zangu kupitia kwa Kang'ata wa barua. Kang'ata wa barua, si anajua kuandika barua? Si aliandikia Uhuru Kenyatta? Sasa wakati imefika, nataka Kang'ata wa barua aandikie rafiki yake William Ruto nini? Gavana Kang'ata, la kwanza utaambia Bwana William Ruto ni kwamba watu wako wa Murang'a Watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya wamesema yeye ni one one. Haukusema hapa, hiyo useme kwa barua yako. La pili, mwambie we the United Opposition of the Republic of Kenya, we resent and we reject your illegal, your unlawful, your unconstitutional shoot to kill order. Wewe ulitoa order, vijana wauawe. Mwaka jana 2024 wakati Gen Z wametokeza, there was a shoot to kill order na vijana walikuwa wanapigwa risasi kwa kichwa. Mimi nilienda kuzika vijana wachache akiwemo Rex Masai, mjukuu wa Muindi Mbingu, a freedom fighter kule Machakos. Kwetu nilizika kijana Willy Sitati, mchanga kama huyu Boni, Kimilili, Maini kule mimi natoka. Mjukuu wa Elijah Masinde, another freedom fighter, alipigwa risasi akawa kijana 22 years old. Sisi tulikuwa tunashangaa huyu jamaa akisema bottom up anamaanisha nini? Bwana Kang'ata mwambie hata wewe haukuelewa bottom up ni nini. Kumbe bottom up ilikuwa ni kutoa vijana chini awapeleke mbinguni kupitia risasi ya polisi wake. Si umeelewa bottom up sasa? Na sisi tumesema huko Western mambo ya bottom up tumesema tawe, tumekataa. Watu wa Murang'a, mambo ya bottom up mmekataa. Kupeleka watoto wetu kutoka hapa chini duniani kuwapeleka mbinguni kwa risasi mmekataa. Sisi hiyo pia tumekataa. 2023 alipeleka vijana 75, aliwatoa bottom akawapeleka mbinguni kwa risasi, waliouawa kwa hayo maandamano. Mwaka jana vijana 61 walipigwa risasi wakauawa Gen Z. Mwaka huu 25 June aliua vijana 19. Saba saba hii ilipita, iliyoanzishwa na Matiba na Rubia, ameua vijana 31, meaning in 2 months time William Ruto na serikali yake na polisi wake wameua vijana zaidi ya 50 mwaka huu peke yake. Mwambie Kang'ata wa barua ya kwamba nchi hii imemeza damu ya kutosha ya vijana. William Ruto, stop the killings of Gen Zs. Stop the abduction of Gen Zs. Stop these extrajudicial killings. La mwisho nataka niseme hivi kwa watu wa mlima. Sisi tumeanza kuona ajenda iliyokuweko 2007, agenda ya 41 against 1. Now we know William Ruto was the main architect wa 41 against 1. Wakati isolate jamii ya Kikuyu, jamii ya mlima huu. Leo twasema tukiwa Murang'a, hapa kwa Matiba, hapa kwa Rubia, waliopigania hii katiba ya kwamba William Ruto hatutakubali uturudishe kwa hiyo barabara ya 41 against 1. Watu wa mlima, msiuziwe uoga, hamutatembea peke yenu. Hapo mkiona Stephen Kalonzo Musyoka, huyu mwanaume alitembea na Kibaki, akasimama na Kibaki, akaokoa Kenya. Yeye amesema atatembea na Riggy G, atatembea na Uhuru na watu wa mlima. Mnakubali tembee pamoja? Watu wa Kisii wamesema watatembea na nyinyi. Mumeona Umasaini, mimi nimetoka Western na huyo Okiya Omtatah, kutoka Mbale mpaka Kitale, wamesema ni one time watatembea na ninyi. Mtu asiwauzie woga, you will never be isolated, you have a right to be here. Na yale yanafanyika hapa, Bwana Ruto, is not a Mount Kenya affair. The rebellion is not by Kikuyus, is not by Mount Kenya, it's by the entire Kenya. TIFA imeonyesha 86% ya Wakenya wamepoteza imani na serikali hii. Only 14, asilimia 14 ya Wakenya bado wana imani na serikali ya Ruto. Sasa ukiwa hawa watoto, will you kill all the 86% who have rejected you? La kushukuru leo umeapisha IEBC. IEBC beginning today, the countdown begins to 10th of August 2027. Gen Z, the greatest way to honor mwenzenu huyu Boni ni kuchukua kura, kuchukua kitambulisho na kupeleka William Ruto wapi? Kupeleka William Ruto wapi? Uko tayari aende asiende? William Ruto one, one. Asante, Mungu awabariki.
Tuwapigie viongozi hao wa nchi yenu makofi mazuri.
Si uinue mikono yako upigie viongozi wako makofi mazuri. Wakati nilikuwa nakuja hapa Murang'a, hapa mnapiga kelele. Tulikuwa na wanaosimamia usalama Murang'a, na nikawaambia hata wasitume polisi, sisi tutaweka amani. Na mimi ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru washirika hawa wote wa JCM kwa sababu ya kuweka amani.
Sure. Yes.
Hatukuwa na ulinzi wa polisi hapa, lakini tumejilinda. Hiyo inaonyesha ya kwamba sisi tunahitaji nini? Amani. Watu wanaweza shindwa, kwa nini askofu amewaachilia wanasiasa wakachukua muda mrefu kuliko kanisa? Kwa sababu hili tendo lilifanyika kwa sababu ya siasa. Are we together? Na watu hupona wakiongea. Si hata wewe unasikia moyo wako umepona? Alafu yale maisha ambayo Kariuki angeishi, tumemkubalia akae na sisi mpaka jioni. The only respect tungempea ni kukaa na yeye mpaka jioni. Na hata saa hii sio kuchoka, tumechoka na yeye, ni kwa sababu hatutaki.